Hello Tanzania, hello hello wana AFCON 2019. Karibu sana katika KIPYENGA cha Mwisho, na ikiwa ni kipindi maalum kabisa kuangazia yale ambayo yametokea sehemu mbalimbali, viwanja mbalimbali. Focus kubwa ikiwa ni ligi kuu ya soka Tanzania bara, na leo tunaongea tukiwa tuna raha kweli kweli. Yes, mimi ni Musa Kawambwa, niite mwana AFCON 2019, utakuwa hujakosea sana. Nipo na swaiba wangu hapa Osman Kazi, ambaye yeye ni refari wa zamani na shughuli yake kubwa kabisa inakuwa ni kupitia zile sheria 17 za soka. Hiki ni KIPYENGA cha Mwisho. Kuanzia sasa ndani ya saa moja tunakuwa tunachambua michezo. Karibu sana Osman Kazi.
Wewe ni mwana AFCON, mimi ni mwanasheria wa AFCON 2019.
AFCON 2019 lakini. Ah, mwanasheria.
Mimi ndio nayesimamia sheria kwenye haya mashindano.
Hongera sana.
Nashukuru.
Maana toka tumepata ule ushindi nikaona umejipa likizo unasherehekea. Nikakukumbusha shehe, sherehe zimetosha.
Well, kama unavyojua nilisherehekea mpaka ikabidi niende kitandani kwanza. Sherehe ilinigharimu kidogo Sheikh. Yeah.
Haya bwana, huyo ni Osman Kazi, na wewe ambao unaangalia sasa hivi Azam Sports 2, nikukaribisha kwa mara nyingine tena. Tunakwenda kuangalia matukio mbalimbali, na mechi ya kwanza ambayo tuko nayo leo hii hapa kwenye matukio ambayo yametokea ni mechi kubwa ambayo ilipigwa pale jijini Mwanza. Ni mechi ya Azam Sports Federations Cup. Na kwa ujuza hapo awali tunaangalia michuano ya Azam, ligi kuu ya soka Tanzania bara, iwe ni AFCON, tunakuwa tunaileta hapa kwenye Kipyenga. As long as kuna tukio ambalo limetokea sio la kawaida kawaida. Alliance dhidi ya Yanga, mchezo wa robo finali ambao ulipigwa pale kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Hapo matukio mengi sana katika mchezo huo. Refari hapa Osman Kazi ataniambia anampa asilimia ngapi refari ama waamuzi wa mchezo ule. Na tukio la kwanza ilikuwa ni madai ya penalty ambao Alliance walidai walistahili kupata penalty dhidi ya Yanga kwenye mchezo huo. Ni kweli alistahili? Maneno yamekuwa mengi sana, mashabiki wamekuwa wakilalamika kwamba marefali hivi, marefali vile. Si kazi yetu ni kuja hapa kuangalia kwa undani kabisa. Tukaangalie tukio hili sasa la Alliance kudai mkwaju wa penalty. Kazi kwenye skrini yetu hapo inaonekana ni dakika 29 ya mchezo.
Yeah, ndio dakika ya 29 ya mchezo, shambulizi kwenye lango la Yanga.
Ndio. Huyu alikuwa ni Blaise Bigirimana, mchezaji wa Alliance. Alimpita Saidi Juma Makapu.
Samahani Musa, wewe watizama wachezaji, mimi na watizama waamuzi hapa, au sivyo? Hapana, hapa simpati, hapa najaribu kuangalia assistant namba 2 sehemu alipo na hiyo reaction na referee alipo.
Kabla hajaingia ndani ya box. Na reaction yake ilikuwa ni nini?
Unaona, ukiangalia referee yupo hapa,
Amezibwa kidogo na mchezaji, alikuwa ni Faisal Salum huyo.
sawa, na assistant referee yupo huyo hapa, sawa. Kitu cha kwanza kabisa, awali ya yote najaribu kuangalia position ya mwamuzi kwa hapo alipokuwa. Kwangu mimi haikuwa sahihi.
Mwamuzi msaidizi ama mwamuzi wakati?
Mwamuzi yuko hapa, au sivyo? Huyu hapa kwenye namba 1, sawa. Sehemu tukio lilipo hili tukio, sehemu tukio lilipotokea, naona mwamuzi analitizama hilo tukio, lakini wakati huo huo hajauweka mpira katikati yake yeye na mwamuzi msaidizi.
Kwa hiyo alitakiwa asimame wapi?
Kwangu mimi the best position ya mwamuzi ilitakiwa kuwa hapa
Kwenye namba 2 hapo.
hapo kwenye namba 2,
Ndio unakuwa unaweka mpira katikati.
au kwa sababu hata hapo kwenye namba 2, no, hata kwenye namba 2 kwangu isingekuwa sawa sana, kwa sababu shambulizi wakati linaingia ndani ya penalty box
Ndio.
eneo hili hapa, wakati shambulizi linaingia huku, mwamuzi hatakiwi kuwa karibu kabisa na huo mchezo. Kwa hiyo nadhani best position ingekuwa hapo kwenye namba 3, yani angekuwa anaiona hiyo tukio vizuri na msaidizi wake pia anamwona vizuri.
Anamuona.
Sasa hii yote haitokei tu kwamba mwamuzi anajikuta yuko pale kwenye nafasi hiyo ya namba 1. Yote inatokana na jinsi shambulizi lilivyokuja na yeye jinsi alivyokuwa amejinafasi. Sasa ngoja tuangalie kwenye marudio.
Hapana, naona marudio haini. Hii dhahiri kabisa ilitakiwa kuwa penalty. Haina ubishi hata kidogo kwamba
Kwa sababu ni faul ambayo imechezwa ndani ya box.
imechezwa foul, alijaribu kumkamata, kaingia ndani ya box, amemvuta na lakini hata position ya mwamuzi hapa nikiitizama wakati anakataa alikuwa pale pale kwenye hiyo tukio na hakutoa.
Huyo amemtoka anamkamata.
Sasa sitaki kuamini kwamba kwa nini hakuiona hiyo nani pulling, kwa sababu hii ni kosa ya pulling.
Yeah, ndo wakati ule mkono Bigirimana
Said Makapu amemvuta Bigirimana hapo. Kwa hiyo pulling outside the box, penalty area is a direct free kick.
ni foul.
Ikiwa ndani ya box it has to be a penalty kick.
Nasema kwa pale kwa sababu labda mwamuzi alikuwa ameliona, mwamuzi msaidizi asingeweza kunyanyua kibendera,
Mwamuzi msaidizi atamsaidia mwamuzi kwa tukio lolote ambalo mwamuzi hajaliona.
hajaliona.
Musa, hapo unaniambiaje mwamuzi hajaliona?
Na anaonyesha kabisa kwamba mpira uendelee kuchezwa.
Ngoja nataka kuthibitisha. Unaona hapa, yani anatoa ishara kabisa bana, hakuna chochote. Sasa tuangalie kama kweli inawezekana Bigirimana alitereza, but hapana. Mkono wa kushoto wa Said Makapu na
Unajua kazi, mwangalie Saidi Juma baada ya Bigirimana, tuonyeshe hapo, baada ya Bigirimana kudondoka, Saidi Juma alikuwa tayari kashapatwa na mashaka.
yeah,
Anajua kabisa kwamba kuna kitu amekifanya, lakini anamjaribu kumconvince mwamuzi kwamba asiamue kile ambacho wengi walikuwa wanakifikiria, kwa sababu alishajua. Angalia hapo, mwache kabisa iende baada ya kumwangusha. Mikono yake unaiona?
ameikunja chini, alafu anaomba hapo, sijafanya chochote, sijafanya chochote.
Anaomba yani
Sawa sawa,
na ilichukua muda, yani hata wenzake wenyewe walikuwa na wasiwasi, akiwemo Kevin Yondani, akaamua kuondoa ule mpira. Sawa. Tukio hilo limeonekana kabisa kwamba kweli Alliance walistahili kupata mkwaju wa penalty kwa namna ambavyo alimshika ama niseme alimvuta lile bega lake Blaise Bigirimana, mchezaji Saidi Juma Makapu akiwa ndo mtenda. Na katika tukio jingine, wakati Alliance walidai kupata mkwaju wa penalty, mechi ikaendelea, Heritier Makambo akawa ni muhanga naye kwa upande wa Young Africans. Lakini tukio lenyewe lilikuwaje? Hapo ndo utajiuliza, labda kuna zile fikra za watu ambao mtaani wanasema si alifunika kule, mwacha afunike na huku. Lakini ni kweli alifunika? Tukaliangalia hili la Heritier Makambo. Dakika ya 53 Yanga wanashambulia, wanaongoza goli moja.
ile ilikuwa bila bila, pale ilikuwa bila bila.
Ilikuwa bila bila.
Hii hapa nishaiona hii picha hii nilikuwa sijaipata vizuri.
Mchezaji alipodondoka.
Makambo anapokuja na mpira sawa, kuna kitu mpaka hapa. Makambo is in full control of the ball, yani yeye ndo anamiliki mpira, hakuna mchezaji ambaye alikuwa hata anamgasi Makambo hapo, au sivyo?
Yes. Ndio.
Alipotuliza mpira umeenda kwa mbele kidogo, yeye anaufuata huo mpira, bado yuko kwenye playing distance nzuri, yeye yuko kwenye playing distance nzuri kuliko goalkeeper, au sivyo?
Anakimbilia,
Sasa hapa ndio kuna kitu mimi nakio no.
Na mguu umenyanyuliwa kumzuia.
Unaona hapa goalkeeper bado hajamiliki mpira, tukubaliane, goalkeeper hajamiliki mpira, lakini hapa kuna collision, au sivyo?
Yes.
Hii collision, mguu wa kulia wa defender wa Alliance umemgonga hapa Makambo, sawa?
Ndio. Na unaonekana umenyanyuliwa on purpose, kwamba hii inajua kabisa unakwenda wapi.
Yes, inawezekana. Hebu ngoja tujitosheleze hapa.
Unaona, kwanza alishaupeleka afu na akaukunja.
Yes, wala haujaenda kwenye mpira. Yes, haujaenda kwenye mpira, umemfuata Makambo moja kwa moja, sawa. Baada ya hapo Makambo anapoteza control, anakwenda chini. Musa, kuna vitu vingine havihitaji maelezo.
That's a clear penalty.
Na hii nayo ilikuwa penalty. Sasa inawezekana ndio ile bana kule sikutoa
Na huku pia nafunika pipa. Saa nyingine ndo mpira unavyokuwa, lakini ukijaribu kutafuta hayo yanakuwa ni balaa zaidi. Kama itoshi kazi, naona pia Yanga walidai kupata mkwaju mwingine wa penalty ukiachana na hiyo ya Heritier Makambo
yani okay. Hii ilikuwa mapema tu mpira ulipoanza tu, ilikuwa dakika ya pili tu ya mchezo. Cross iliyopigwa, captain wa nani hii anadaiwa kuunawa mpira.
kuunawa.
Hebu Amistambo ndio anayeomba hiyo, au sivyo? Mpira huu hapa. Ngoja tuipe namba mpira, au sivyo? Mpira huu hapa. Hapo kwenye namba 1, sawa. Mpira jinsi unavyokuja. No, mpira umekuja kwa chini. Umekuja kwa chini. Hapa sidhani hapa kama kuna handball yoyote. Sidhani. Ngoja tu no.
Umegonga miguuni.
Hakuna. Yeah, umegonga miguuni moja kwa moja.
Kama ulivyosema, kwa sababu nilikuwa najaribu kuangalia mpira umeenda wapi.
Yeah. Yeah, umekuja mguuni moja kwa moja.
Umegonga miguuni unaonekana.
Umeenda chini. Ni ujanja tu wa nani hii? Wa Amissi Tambwe kuteka goli la mapema. Kwa hiyo mwamuzi alikuwa sawa hapa kutoa penalty, lakini kule penalty mbili kwa hakika hazikutolewa, moja kwa Alliance, moja kwa Yanga.
Kwa Yanga. Sawa, ukiwa kiungo mkabaji basi usio unakaba kweli kweli mpaka saa nyingine unaonekana kama upo kwenye vita. Kitendo ambacho Feisal Salum Fei Toto ameanza kujijengea reputation ambayo inaonekana kwamba akicheza hawezi kukosa kadi ya njano. Alikumbuka ukiacha viungo wa hapa, labda huko barani Ulaya walikuwepo type za kina Patrick Vieira, kina Roy Keane, kina Michael Ballack na kina Paul Scholes, lakini kwa Fei Toto imeonekana kadi ya njano ni jambo la kawaida sana. Kuna matukio mawili aliyofanya kwenye mchezo huu. Tunaenda kuangalia tukio la kwanza ambalo lilihukumiwa kwamba kuwa foul, lakini hakutoka kadi ya njano. Imezua maswali mengi sana. Mimi mwenyewe mmoja wapo nimesema Osman Kazi atakuja kunisaidia. Kuna matukio wanaweza wakatoa tu foul bila kutoa kadi kama lile kazi.
Utoaji wa kadi kwetu umekuwa ni tatizo. Hiyo tunafahamu.
Tunaogopa ogopa hivi kwamba atanifikiriaje tunakaa wote maskani yule Magomeni.
Na sijui tunachoogopa ni kitu gani. Hapana. Referee wa mchezo anatokea Dodoma.
Natoa tu mfano, mara kazi unakaa Magomeni pale Mwembe nini Mikumi, maskani yako pale ndo yondani kila siku iko na wewe, au Erasto Nyoni.
Faisal Toto,
Unafikiria mwanangu yule
hiyo ilinitokea kwa Victor Costa wakati
Victor Costa na Mpoka Jumba.
tulipokuwa tunaishi Mwananyamala. Yaani tulikuwa na maskani moja, lakini Mwanza hakunielewa nilipomwonyesha kadi nyekundu. Sasa yule yule. Kwa hiyo kwenye kazi tufanye kazi.
Hata wewe yeah.
Kwenye kazi tufanye kazi.
Tufanye kazi. Hii ya pili mimi kwangu mimi naona ilikuwa ni hatari zaidi. Ingawaje ya kwanza nayo of course ilistahili kuwa foul hiyo, lakini angalia ya pili, mguu unaonekana kunyanyuliwa. Wanasema reckless challenge, si ndio?
Na unakumbuka Manyama Bwire alikuwa anasemaje? Studies zikishaonekana.
Studies zikishaonekana red card.
Onekana serious foul play. It's a serious foul play. Tuangalie how critical hii tukio ilivyokuwa.
Kwanza hicho cha kwanza ni kiwiko ama ni mkono tu amemzuia?
Bana, sitaki kumuonea, sitaki kumuonea Faisal Salum, ngoja nitizame vizuri anavyokuja huyu bwana mdogo.
Maana lazima tuangalie pia faulu ya kwanza.
Ana nani msumbufu sana huyu bwana mdogo.
Alikuwa Mapinduzi Balama huyo.
Hapa kwanza, ngoja hapa kwanza, mkono wa Faisal Salum umeshanyanyuka, sawa?
Akijua kabisa kwamba huu mpira hawezi kuuwahi.
Anataka atumie mkono, halafu mkono umeenda
Unajikunja. Alafu ushajikunja hapo. Unaona ameukunja.
hapo, ameukunja.
Ina maana akakutana na kiwiko.
Hapana, sio kiwiko, yani amemblock, alikuwa anamblock, alikuwa anamblock.
Hebu ikuze hivi tuone kwa karibu.
Unajua kiwiko kuna, yani unaona kabisa kuna mkono unatakiwa.
Angalia sura ya huyo mchezaji nani, Mapinduzi Balama. Uso wake upo kwenye kiwiko.
Subiri Musa, subiri nikutosheleze. Unaona hapa hapo There's no foul. Hapo nataka iachie kidogo. Unaona hapo mkono umeshajikunja.
Ikuze advantage kwamba tunaweza kuona kwa karibu.
Sawa? Hapo mkono umeshajikunja. Mkono wa kujikunja
Ndio.
kuipeleka katika violent conduct ni pale huo mkono upo kwenye
Movement.
eneo ambayo unaweza ukampiga huyo mtu moja kwa moja. Sawa? Yani huu mkono hapa kuna mtu yuko hapa mgongoni kwangu nataka nimpige. Hii hapa ndio tutasema ni kiwiko. Lakini kwa hii hapa, kwa hapa ilipo, unaona kwamba mkono kweli amenyanyua kiwiko, no doubt, lakini yuko kwenye movement. Hata ukiruka, lazima ukiruka utaweka mikono hivi. Sasa hapa hakuna incident ya kuruka. Sawa? Mpira upo chini. So kinachotokea, ameweka gadi, kamwekea kiwiko, lakini hajampiga kiwiko. Yani kaiweka hii kwa maana ya kwamba huyo mchezaji amzuie kwa kutumia hii. Kuna kupiga kwa kutumia kiwiko, alafu kuna kuzuia. Kuzuia anaweza akamhold kwa kunyosha mkono au hata kwa kukunja mkono hivi. So hapa intention ilikuwa ni kumzuia. So hapa tu mwanzoni hili ilitakiwa kuwa foul with a yellow card.
Hiyo ni foul. Yellow card.
Hii hapa. Lakini
Refa akupuliza filimbi hiyo ya kwanza.
hapa hajapuliza filimbi.
Okay.
Baada ya huyu kudondoka amekuja captain.
Ana follow up na
Sasa this mpira uko wapi hapa?
Katikati.
Sawa? Mguu wa Faisal hapa umeenda wapi?
Kwenye miguu. Kwenye mguu, sio kwenye miguu. Ulikuwa mguu wa kushoto.
Umeenda kwenye ugoko. Umeenda wapi? Kwenye ugoko. Au sio? Na mpira uko wapi? Mpira upo chini.
Uko chini.
Mpira upo chini. Kwa hiyo hii inaenda moja kwa moja kwenye serious foul play.
Sawa. Haya, tutakuja hapo kuangalia hiyo. Inaonekana kabisa kwamba ilikuwa ni tukio la hatari kabisa ambalo Feisal Salum Fei Toto amelifanya hapo. Tupate mapumziko mafupi, tukirudi hapa tutakuja kuangalia tukio lingine la Fei Toto ambalo nilikwambia hapo la kadi ya njano, lakini pia kuna mchezo kati ya Kagera Sugar dhidi ya Azam FC. Hiki ni kipyenga cha mwisho. Naam, tumerejea tena mtazamaji wa Kipyenga cha Mwisho. Hii ni Azam Sports 2. Mimi naitwa Musa Kawambwa, na mara baada ya mapumziko mafupi tunarudi kuangalia matukio mengine ambayo tumekusanyia kwa siku ya leo. Nikukumbushe tu tukio letu la mwisho kabla ya kwenda mapumziko lilikuwa ni la mchezo kati ya Alliance dhidi ya Yanga, ambapo Feisal Salum Fei Toto tulienda kuangalia lile tukio lake la kwanza. Tukio hilo kuonyeshwa kadi ya njano, lakini kwenye hili tukio la sasa hivi ambalo tunakwenda kukuonyesha alionyeshwa kadi ya njano. Hapa ndo nasema probably kulikuwa kuna harufu harufu ya kadi nyekundu, lakini kwenye mpira wa miguu kuna advantages na disadvantages zinatokea hayo yote. Kazi tuende tukaangalia sasa tukio ambalo lilitokea dakika 48 mara baada ya ile tukio la kwanza.
Yeah, hichi ndicho tunachosema kwamba foul moja inashabiana na foul nyingine.
Nyingine.
Kama kwanza pale katika foul ile pale, obviously alitakiwa kuonyesha kadi nyekundu kwa foul aliyocheza. Hakuonyesha nyekundu wala ya njano.
Faul mbili kwa ndani ya sekunde 3 au haikufika.
Wala haikufika sekunde 3. Yeah. Na hii hapa kama pale angeonyesha kadi ya njano, ina maana hapa alitakiwa kuwa angeonyesha kadi ingekuwa ni kadi ya pili ya njano.
Au kama angeonyeshwa pia, angeonyeshwa inaweza kuwa asingecheza rafu tena.
Well, yeah, inawezekana.
Maana makocha wengine wakishaona kuna dalili huyo ya kupewa kadi nyekundu, anamsabu, bwana njoo bwana.
Anamuita mapema, bana, njoo pumzika. Yeah, kweli kabisa. Kwa hiyo hii ni moja kati ya mechi ambayo Feisal Salum alikuwa na bahati sana.
Si hapa issue kubwa hapo ilikuwa ni nini? Kabla tujaondoka hapo.
Discipline, discipline, discipline. Hapa issue.
Sio kucheza rafu.
Yeah.
Okay.
Hapa issue ilikuwa ni discipline.
Kujibizana na mwamuzi.
Ngoja, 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 wala sio na maamuzi. Yeye actually hapa alichezewa foul. Baada ya kuchezewa foul akaenda kulipiza kwa kumshambulia mchezaji mwenye Jezi namba 7.
Wa Alliance. Okay.
Unaona hiyo? Sasa ile retaliation kwa mchezaji mwenzake ndio ilipelekwa akaonyesha kadi ya njano.
Na faulu ikapigwa kuelekea Alliance.
Yes.
Kwa kuonyesha kwamba yeye ndo alichezewa faulu.
Yeah.
Haya, hasira hasara, saa nyingine wanasema umepata faulu lakini na wewe pia ndo unapata kadi ya njano, na yule mwenzako ambaye amekuchezea madhambi haonyeshe kadi yote ya njano. Tuachana na mchezo huu ambao Yanga walifanikiwa kutinga hatua ya nusu fainali ya michuano ya Azam Sports Federation Cup. Twende kwenye mchezo mwingine. Huu ni mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Hawa ni mchezo wa Azam Sports pia Federation Cup, ambapo Kagera Sugar walimenyana na Azam FC katika uwanja wao ule wa Kaitaba. Michezo hii miwili yote ilikuwa ni ya robo fainali. Razak Abalora. Razak Abalora. How many times yo
Ni?
How many times yo Razak Abalora anaingia ndani ya kipenga cha mwisho? Nadhani hii ni mara ya tano, yani ukiacha yale matukio ambayo alichezewa yeye, yani yeye mwenyewe kama yeye analetwa hapa kwenye kipenga.
Razak.
Mara ya tano hii. Tena zote za utovu wa nidhamu.
Mara nyingi. Razak ni mmoja kati ya wachezaji ambao kwa kweli wana kipenga kinamhusu sana.
Sana. Kwa upande wa magolikipa.
Huwa yeah. Yani ndio goalkeeper ambaye kipenga nadhani imemjadili kuliko goalkeeper yote mwingine. Musa, hii hapa kuna kitu nataka tutizame. Sawa. Razak kacheza foul hapo. Hapo. Sawa. Amecheza foul. Foul hii ni ya makusudi. This is, hii husemi kwamba ni serious foul play. This is violent conduct. Kapiga, kampiga huyu nani, mshambuliaji wa Kagera.
Hiyo inaitwa kombolela. Ameokoa kijiji hapo.
Sasa mimi naweza nikasema Razak ameokoa kijiji, lakini na Shomari Lawi naye kidogo hii alitakiwa atulie itizame.
Kama ni foul ama ni penalty.
Unasikia? No, obviously. Kwanza ngoja tuondoe utata huo.
Tuondoe utata.
Sawa.
Maana kuna wengine wanasema alikatwa kwenye mstari. Unaona bwana?
Hayupo kwenye mstari. Mguu wa mbele, mpira wenyewe ndio kwanza unagusa mstari.
Sawa. Mguu kwa
Mguu ambao unachezewa foul ni mguu wa nyuma.
Okay.
Sawa, ambao ni mguu wa kulia ambao ndio ulikuwa unaenda kupiga huo mpira.
Kwa hiyo mguu wa kushoto ukiwa ndani, mguu wa kulia ukiwa nje, ukakatwa ule mguu wa kulia.
Sehemu foul ilipotokea.
Ni ule mguu uliobakia.
Hebu tufanye kwa mfano hivi. Sawa. Ule mstari wa uwanja.
Sawa.
Mstari wa uwanja kuna touchline na goal line.
Sawa sawa.
Sawa. Mguu mmoja uko nje ya uwanja, alafu mwingine uko ndani ya uwanja.
Nje. Upo ndani.
Sawa. Huu mguu wa kushoto ukichezewa foul, huu mguu wa kushoto, kwa sababu mguu wa kulia upo ndani ya uwanja. Sawa, kwa sababu mguu wa kulia upo ndani ya uwanja na mpira upo ndani ya uwanja, napata mimi advantage. Sawa. Lakini hapa kilichopo, wote wako ndani ya uwanja. Sawa, miguu yote ipo ndani ya uwanja, ila mguu mmoja uko ndani ya penalty box na nyingine uko nje ya penalty box.
Sawa.
Mpira hapo ndio tuna determine mpira ulikuwa wapi.
Upo wapi? Mpira upo kwenye line.
Kama uko juu ya mstari, unasikia?
Mstari.
Inakuwa ni nani? Ni penalty kick, kwa sababu mpira upo juu ya mstari, mguu sehemu ambayo huu mguu ulioko nje ulikuwa unaenda kuupiga huo mpira.
Na hapo mpira upo kwenye mstari.
Hapana, haupo kwenye mstari hapa Musa.
Kazi.
Haupo.
Angalia huu mpira upo kwenye.
Tungepata engo ya nani hii ya offset camera hapa, hii inathibitisha kabisa. Kwa sababu kwa nini nasema haupo juu ya mstari?
Ndio.
Angalia kivuli cha mpira ndio uko juu ya mstari.
Ndio ulikuwa unakaribia kufika.
Kivuli, yes. Unaona, ingekuwa hiyo kivuli imeshavuka mstari, ina maana mpira ulikuwa juu ya mstari. Sawa. Sasa hii obviously ni nani?
Free kick.
Ilikuwa ni free kick.
Sawa.
Obviously ilikuwa ni free kick. But angalia nini kinachoendelea baada ya foul kutokea. Mshambuliaji anadondoka chini. Sawa? Baada ya kudondoka chini, angalia nini kinachotokea. Ana Amefanyaje?
Amenyanyuka kushambulia. Alikuwa anaendelea na shambulizi lake.
Alikuwa anaenda.
Ndio alikuwa kwenye advantage kubwa.
Au sio?
Ndio.
Kama Shomari asingewahi kupuliza firimbi hapa, this was a beautiful advantage Shomari angeweza kutoa, ambayo Kagera wangeweza kupata penalty.
Kupuliza firimbi ya.
I mean wangeweza kupata goal, not penalty. Wangeweza.
Ama kukosa pia, kwa sababu kulikuwa kuna Agrey Morris namuona yupo kwenye lango pale.
Yeah, of course. Of course. Yes. Lakini inapokuwa forward na defender, forward ambaye amefanyikiwa kumnyang'anya mpira goalkeeper, he is in a better position ya kuweza kufunga goli.
Goalkeeper, yeah. Sasa
Au sio? Kwa hiyo tunasema advantage ni kumpa nafasi yule aliyefanyiwa kosa.
nilikuwa naangalia mechi ya FA, I mean ya ligi England, Wolverhampton na Manchester United.
Okay.
Chris Smalling amejifunga kwa kushika.
Ndio.
Kuna watu wakawa wanauliza kwa nini isirudishwe kuwa penalty kwa sababu ameshika.
Okay. Ya, alafu penalty inazaa nini?
Nikamwambia hii tayari ni hukumu nzuri,
Penalty inazaa nini?
goli.
Tunampa mtu penalty ili awe kwenye nafasi nzuri.
Lakini anaweza akakosa pia.
Tunampa mtu penalty ili awe kwenye nafasi nzuri ya kupata goli.
Yeah.
Goli lilishapatikana. Akipiga penalty anaweza kapaisha.
Goalkeeper akacheza.
Goalkeeper akacheza ikagonga post, au sio?
Sasa
Yeah, kwa hiyo hapa Shomari alitakiwa atoe nani. Sasa swali lingine linalokuja, Razak hapa akawa anadai kwamba tuangalie baada ya kumuonyesha kadi nyekundu, akawa anadai golini kuna defender, kwa nini unanionyesha kadi nyekundu? It was a clear goal scoring opportunity. Ni sawa na yeye alivyokuwa, angekuwa golini alafu beki anamfanyia foul mshambuliaji. Kwa hiyo huu ni ujanja ujanja wake tu hapa, lakini maamuzi haya yalikuwa sahihi, ila Shomari angekuwa kidogo kidogo
angeacha kidogo aone yule mchezaji anasimama au amekaa pale pale chini, kwa sababu baada ya mchezaji kusikia filimbi aliendelea na tukio.
Yeah.
Ukiangalia hapo alivyoona imetolewa free kick ndo akakaa chini kudai matibabu sasa.
Yeah. Lakini alishanyanyuka, alikuwa anataka kwenda golini.
Sawa, tukaangalia tukio jingine kwenye mchezo huo ambapo Azam pamoja na kwamba golikipa wao alionyeshwa kadi nyekundu, kulikuwa kuna matukio ya penalty. Watu wanadai mikwaju ile ya penalty, na hapa ni tukio lile la kwanza la kudai penalty kwa upande wa Azam FC. Nilisikia, nilikuwa nimekaa hivi sehemu tunaangalia, mmoja akasema lile tuta lile
Hii ilikuwa kwenye mechi ya ligi kuu sasa.
ya ligi kuu.
Baada ya kutoka Bukoba wamekuja nani Mwanza, Nyamagana.
Bukoba. Nyamagana. Hii ilichezwa Nyamagana.
Yes, uwanja wa Nyamagana. Obrey Chola Chirwa. Obrey Chola Chirwa. Obrey Chola Chirwa. Why not penalty? Kwa nini sio penalty? Sababu ni moja tu. Kwanza hapa wala haikutolewa penalty, ilitolewa free kick. Lakini referee Eric Onoka amekuwa hodari sana sasa hivi wa kukimbilia kwenye spot kick. Au sio? Tumeona kwenye mechi ya Simba huku kulikuwa na matukio kama mawili hivi. Yeah, magoli mawili yamepatikana kwa penalty. Baada ya mechi hiyo nimemwona tena kwenye mechi ya ligi kuu ya Azam dhidi ya Kagera. Sasa hii hapa ilistahili kuwa foul, lakini foul yenyewe ilistahili kuelekea lango la Azam.
Azam.
Yes. Wala haikutakiwa kuwa foul kuelekea lango la nini. Kwa sababu gani? Tuangalie hii.
How kwenye lango la Azam?
Yes.
Kwa nini?
Chirwa alikuwa anamwegemea defender. Chirwa alikuwa anamwegemea defender. Alimlalia defender. Sawa? Akajiachia hapo. Unaona hii? Na ndicho alichokuwa anadai defender jezi namba 28 kwamba yule amenilalia mimi. Au sio? Angalia hapa vizuri. Unaona? Hakuna holding, hakuna holding yoyote ambayo huyo defender anamfanyia Chirwa. Sawa? Sasa kinachomdondosha Chirwa pale ni nini? Kumlalia yule defender. Sawa? Musa.
Naangalia kwa umakini, usifikirie kazi zipo na wewe, kwa sababu na kama imeangaliwa kwamba hiyo ni foul.
Na nimekuona, angalia vizuri. Unaona? Hey, kwanza wait, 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 wait. Kuna kitu hapa hapa tayari nishaiona. Look, look. Wakati pasi inapopigwa na Frank Domayo,
Frank Domayo.
Angalia Chirwa anachokifanya.
Tusogezee kwa karibu tuone sasa.
Angalia Chirwa anachokifanya. Anafanya nini hapo?
Anampush.
Ameshamshika, anamshika yule defender ili ambane yule defender aanze kwanza ameshaona kwamba Frank Domayo anampigia yeye. So this is the first foul iliyotokea kwamba Chirwa alimkamata defender.
Lakini angalia mwamuzi, mwangalie mwamuzi.
Sawa. Mwamuzi hatizami kule, hayupo, na macho yake ni lazima yawe kwa mtu mwenye mpira.
Hawezi kuona. Yako kwenye mpira. Frank
Yani hiyo hapo ni sawa kabisa, na hata position yake ni sawa, ila mpira ulivyoenda ndio macho yake sasa yamehamia kwa nani?
anamwangalia
Kwa huyo defender. Alitakiwa kugundua kwamba Chirwa ametanua mikono yake, na kutanua mikono namna hii maana yake ni kwamba anamhold yule defender asipate balance.
ili yeye awe kwenye better position ya kucheza mpira.
Yes. Kwa hiyo unavyoona alivyotanua mkono, anatumia ule mkono kumwondoa huyo defender na yeye anajipeleka chini. So clearly hapa there was no holding up.
Kwa nini imekuwa ni penalty, imekuwa ni free kick, isiwe penalty?
Hakuona kwanza, ndo yale niliyokuwa nakwambia. Angalia hapa. Hapa mguu mmoja upo juu ya penalty box, I mean mstari wa penalty box, na mwingine upo nje. Lakini mwangalia mwamuzi sehemu alipo. Unaona sehemu mwamuzi alipo?
Sawa.
Sehemu mwamuzi alipokuwepo ni vigumu, na ndio maana alikimbilia yeye kwenda kusema ni penalty kick. Angalia hii clip. Alikimbilia, alishanyosha kwamba it's a penalty kick.
Ni penalty.
Sawa, maamuzi yake ambayo pia hayakuwa sahihi kwamba kutaka kutoa penalty. Lakini baada ya kwenda kushauriana na mwamuzi msaidizi, nadhani mwamuzi msaidizi alimwambia kwamba hiyo tukio nani Chirwa alikuwa nje ya box.
Mwamuzi msaidizi. Na kwa nini imepigwa free kick ndani ya box?
Haikupiga free kick ndani ya box. Haikupigwa. Lakini Musa, hebu ngoja. Hebu angalia. Sehemu mpira Chirwa anapotuliza. Bana alikuwa nje ya box. Mwamuzi msaidizi alikuwa sahihi.
Ilipigwa ndani ya box free kick. Ndio nilichoshangaa.
Unaona? Sehemu ambayo nani ametuliza mpira alikuwa nje ya penalty box. Hii penalty arc, hii nusu duara, hii kazi yake ni moja tu. Ni wakati wa upigaji wa penalty kuweza kupatikana kwa zile 10 yards. Sawa. Sasa ngoja tuangalie mpaka mwisho wa hii tukio. Unaona? Defender pale ndo alileta kwamba hii imekuwa penalty vipi wakati huyu mtu yeye ndo alikuwa ananiegemea mimi? Obviously hii ilitakiwa kuwa ni foul kuelekea lango la nani? Lango la Azam, yeah.
La Azam.
Kwa hiyo hata kutolewa free kick au kutolewa penalty haikuwa sahihi. Yeah.
Sawa, tuangalie hapo hapo kazi tukio lingine kwenye mchezo huo ulikuwa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Hizi timu zilikutana, inasema ile back to back, wanacheza Kagera afu wakacheza Nyamagana.
Yeah.
Mmoja ukiwa ni wa Azam Sports, mwingine ukiwa ni wa TPL. Clip iliyotoka hapo ni ya TPL na hii inayofuatia pia ni ya TPL.
Ndio.
Kwenye mechi hiyo hiyo ambayo ilichezwa Nyamagana, Azam walidai tena mkwaju mwingine wa penalty.
Sasa hii walipewa
Ndio.
Lianga.
Swali ni lile lile ambalo watu siku zote wanajiuliza, kwa nini golikipa hakupewa kadi nyekundu au hakuonyeshwa wakati alikuwa last defender
Makosa yaliyofanya. Mpira ulikuwa hauelekei golini. Short. Mpira ulikuwa hauelekei golini, ulikuwa unaelekea kutoka.
nje?
Goalkeeper aliuwahi ili isiwe kona. Kwenye kuwahi isiwe, I mean, no. Kosa lilipotokea, mpira ulirudishwa, ulikuwa unaelekea golini. Sawa? Lakini goalkeeper akaudivert, akawa anaupeleka pembeni. Ndipo alipoenda kucheza foul. Yani ingekuwa ni mpira ulikuwa amecheza foul sehemu mpira unaelekea ndani ya goli, ingekuwa ni kadi nyekundu. Sawa? But kwa hii hapa no. Hii maamuzi yalikuwa sahihi kabisa kutolewa kwa penalty.
Kwa sasa tuachane na mchezo huo, twende kwenye mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Hizi ni mechi za viporo, watu wanakwenda na mahotpot siku hizi uwanjani, wakimaanisha kwamba viporo bado vinaliwa tu. Simba mnyama mkali ambaye ni mwakilishi wa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa upande huu wa Tanzania, Alicheza na Mbao FC, mechi ambayo ilipigwa pale uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro, na mchezo huu uliisha kwa matokeo ya 3-0. Goli la kwanza la John Raphael Bocco kwenye mchezo huo lilikuwa lina utata kweli.
Ndio lilikuwa na utata, Musa.
Utata unatoka wapi kwenye goli hili?
Utata upo. Na sio utata tu. Goli lilikuwa foul.
Goli lilikuwa foul.
Kwanza, yes.
Foul si alichezwa Kagere huko?
Mimi nasema goli lilikuwa na foul, na sheria namba 10 inasema kama kuna uvunjifu wa sheria goli likataliwe.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo huku sheria ilivunjwa na ndio maana ilitolewa free kick.
Sawa.
Sawa. Lakini free kick ilipopigwa sheria ikavunjwa tena. Unaona hapa kwenye huu mwanga ndipo alipo captain wa Simba na mfungaji wa goli John Bocco. Sawa, nini alichokifanya? Umeona?
Sikapiga kichwa.
Yes. Lakini kichwa kapiga juu, huku chini kafanya nini?
Ah, kazi bana. Cross nzuri ya Mohamed Hussein hiyo imepigwa hapo hiyo.
Angalia. Musa, mimi sizungumzii cross ya Mohamed Hussein. Sawa? Nachozungumzia ni cross nzuri ya Mohamed Hussein imeunganishwaje golini? Sawa? Ndio hicho nachokizungumzia. Unaona hiyo?
Ah, nimeona. Nimeona. Unajua unavyosema imeunganishwaje? Mimi najua imeunganishwa kwa kichwa. Lakini kabla ya kuunganishwa.
Hapa kuna nini hapa chini hapa?
Aha.
Hapa kuna nini hapa?
Ngazi hiyo.
Sio ngazi.
Au nikutoe kwenye reli ili nipate advantage.
Umeona hiyo? Hii.
Yeah, na ni mikono yote miwili.
Yes. Sawa. Hii ilikuwa ni foul. Alisukumwa defender wa Mbao na ndipo Bocco alipopata ile nafasi ya
Nafasi. Tuseme ya wazi.
kuweza kupiga kichwa.
Kwa sababu kwa kimahesabu kama beki wa Mbao angeruka alikuwa na advantage ya kuuwai.
Kwa hiyo
Kwa sababu angeweza kuruka na kuukosa of course.
pia alikuwa na height ya Bocco inampa obviously inampa advantage zaidi ya beki, lakini Bocco asingepata free header bila shaka kama angeruka na huyo defender.
Sawa sawa.
Sawa. So
Ndio zile ambazo unasema hazihitaji maelezo mengi. Yaani inaonekana kabisa kwamba Bocco alisukuma. Haya, katika tukio hilo tukiachana nalo, kuna tukio la Meddie Kagere, mshambuliaji ambaye ana partner pale na John Raphael Bocco kwenye safu ile ya Simba. Ili la Meddie Kagere nao limekaaje? La Bocco tumeona amesukuma dhahiri shairi.
tabia ya kuomba foul
Okay.
ipo kwa wachezaji.
Kwa wachezaji hasa washambuliaji.
Yes. Mchezaji yote ambaye anachezewa foul.
Ndio anasema hasa washambuliaji kwa sababu wao ndio wanakuwa karibu sana.
Kagere hapa amebaki anashangaa kwamba why foul kuelekea, kwa sababu obviously unaona Kagere hapa amesukumwa kama alivyosukumwa yule defender kule, yeye naye hapa amesukumwa hapa. Umeona eh? Lukindo anamsukuma Kagere hapa. Sawa. Ngoja tuipeleke hiyo. Na Kagere baada ya kudondoka ameomba foul, lakini mwamuzi alimadhibu. Sasa hapa mimi nikajiuliza kitu moja. Onoka kwa nini asimuonyeshe kadi ya njano basi Kagere? Kwa sababu sikaushika mpira kwa makusudi. Eh? Kwa nini asimuonyeshe kadi ya njano? Kaushika mpira kwa makusudi.
Kwamba angeuacha ungekuwa unaendelea kuchezwa.
Eh? Au sivyo?
Kwa
Sasa yeye katoa foul tu kuelekea.
mfano Kagere angekuwa kasukumwa kwenye boksi lao kwenye upande wa goalkeeper kwamba yuko Aishi Manula, afu akaushika ule mpira.
Yeah. Yeah, unaamua nini? Unaamua nini?
Si penalty inakuwa?
Obviously kama hajachezewa foul alafu kaushika mpira, obviously inakuwa ni penalty.
Yeah.
Kwa hiyo hapa Onoka alitereza. Sawa, alitakiwa kumpa Kagere foul kuelekea nani?
Na kadi ya njano.
No. Angempa Kagere foul kwa sababu kachezewa foul.
Okay.
Kagere hapa amechezewa foul hakika.
Lakini kwake yeye Onoka amesemaje?
Okay.
Hapo free kick ilikuwa inaenda wapi?
Hapa kwanza. Angalia, alafu position yake naweza nikasema labda ndio iliyomfanya asione vizuri kwa sababu yuko zaidi upande wa katikati ya uwanja wakati mpira uko karibia na touchline. Angekuwa somewhere hapa, angekuwa eneo hii hapa, angeweza hapa kwenye namba 1 angeweza kuona kwamba Kagere amesukumwa. Unaona? Kwa hiyo
Sawa. Haya, huyo ni Meddie Kagere, mshambuliaji ambaye pia anabeba matumaini ya mashabiki na raia wa Tanzania kwenye mchezo Wa Jumamosi kati ya Simba dhidi ya TP Mazembe. Lakini beki David Mwasa, moja kati ya mabeki ambao wanacheza tough game, moja kati ya mabeki ambao wamekuwa hawana wakati mzuri sana wanapokutana na Simba kwenye ligi ama kwenye michuano yoyote. Tena huyu hapa tunamleta kwenye kipyenga cha mwisho. Safari hii imekuwaje? Maana nakumbuka kuna mechi
David Mwasa alitakiwa kutolewa mapema tu kwenye hii mechi.
ndio nasema kuna mechi moja nakumbuka alijifunga magoli alisababisha yeye goli 3. Simba anashinda goli 4 kama sikosei.
Okay.
Yes, kwa hakuwa na wakati mzuri kwenye ule mchezo. Lakini kuna mechi moja alionyesha performance kubwa kabisa, nadhani ya 1-0 ile Simba wanashinda.
Kwa jinsi wanavyoamka, kuna ile siku ya mechi mchezaji jinsi unavyoamka. Inawezekana ni moja wapo ya kitu.
Alafu kuna mabeki ambao wanakuwa wanajifunga tu, kwa mfano kama Titus Bramble, namkumbuka alikuwa bingwa wa kujifunga.
Mimi namkumbuka Ali Ali.
Anajifunga mara nyingi.
Musa, tuko kwenye mechi ya Simba na Mbao, sio? Eh? Why David Mwasa? David Mwasa dhidi ya Simba tunafahamu, dhidi ya Yanga tunafahamu hulka yake jinsi inavyokuwa. Hapa kilichotokea ni alitofautiana maneno na referee.
Eric Onoka.
Yes, kwa hiyo alistahili kabisa.
Lakini alicheza faulu hapa.
Sasa issue mimi nikaja nikajiuliza hapa. Kule ametoka kuonyeshwa kadi, sawa? Kadi ya njano. Ilikuwa dakika ya ngapi ile anaonyeshwa kadi ya njano?
32, 33.
33. Sawa. Baada ya kuonyeshwa kadi hapa, hii foul ambayo amekuja kumchezea John Bocco ni foul ya makusudi kabisa.
Na ni hatari, angalia huo mguu wake wa kulia.
Yani mguu wa kulia kitu alichofanya, yani ameminya, yani ilistahili kabisa aonyeshe kadi ya njano ya pili hapa, na ingekuwa ni kadi nyekundu.
Angalia mguu wa kulia hapo. Amempiga mkasi yule.
Kwa hiyo Musa ana bahati kuweza kumaliza hii mechi.
Hiyo game. Yeah. Na tuangalie tukio jingine la Mzamiru Yassin. Yeah, kwenye matukio mengi mengi kwenye mchezo huo kuna tukio la Mzamiru Yassin nalo. Inaonekana baada ya David Mwasa mwingine alikuwa ni Mzamiru Yassin.
Mzamiru ilisemekana bana kapigwa, lakini mimi sioni tukio la kupigwa kwa Mzamiru. Mzamiru hapa alicheza foul. Sawa. Baada ya kucheza foul, kitendo hichi hapa. Hii kidogo unaona wakati Kombo anapigania Mzamiru au ache ule mpira.
Kombo huyo.
Hii tunaweza tukasema kweli kampiga.
Yes, unamwona kama huha, ni kama mtu amepiga nani zile.
Eh?
Tajdin.
Amepiga hapa eh? Kapiga hapa eh?
Angalia wewe. Angalia ile movement ya mikono ile.
Kwani wewe unaonaje? Engineer unaonaje?
Macho yako anaona kama mimi.
Macho yako yanaonaje bwana?
Wewe angalia wakati anakwenda, okay, anachukua, anakimbia.
Hapa, hebu ngoja ngoja. Huyo hapa amekuja hapa, ehe.
Hapo kwanza ameanza naye hapo, huyo naye akampiga hiyo. Kwa hiyo wote walikuwa kwenye makosa hawa wachezaji.
Hivi
Hii ni mpira ama ni ngumi hizi?
foul?
Of course it's a clear foul, wala ina hata maelezo hapo sasa.
Foul, sawa.
Unaona? Huyu anamfuata naye anamzuia na mkono, hapo anamzuia na mkono anampiga.
Hapana, hii haipo kwenye kupiga bwana Musa.
Basi walikuwa na nani tu anambembeleza bana.
So walikuwa wanagombania mpira, lakini sio kwa kupigana. Huko sio kupigana bwana.
Katika mchezo huu Simba walipata mikwaju miwili ya penalty. Tukaangalie
Kumbuka penalty hizo zilitolewa na nani? Eric Onoka.
Ambaye ametoa penalty nyingi sana msimu huu ama
Amekuwa na bahati ya penalty. African Lyon dhidi ya Simba pia kulikuwa na penalty.
Arusha.
Arusha, yes. Ambaye Onoka.
Hivi kutoa penalty ni bahati eh?
No, Onoka ni mmoja kati ya waamuzi huwa hawaogopi kutoa penalty. Angekuwa Onoka sehemu ya Florentina mechi ya Alliance na Yanga, nadhani zile penalty zote mbili zingepatikana, kwa sababu mkono wake ni mwepesi sana kwenda kwenye, akiona kosa inayostahili penalty ana nani.
Ndo nakumbuka nani kule Mike Dean England kule amefikisha kadi nyekundu 100. Ndio refari wa kwanza kwenye historia.
Yule Mike Dean bwana yule mimi namtazamaga tu.
Kadi nyekundu 100 ameshamwaga.
Hiyo kadi nyekundu itakuwa imetoka kwenye mechi dhidi ya Manchester bila shaka. Hii hapa. Tunasema siku zote kwamba a handball is a deliberate Act of a player trying to handle the ball, yani mchezaji awe amekusudia. Lakini katika nyongeza za sheria wanasema kwamba kuna movement of the hand kuelekea kwenye mpira. Hii hapa kwangu mimi sioni tatizo lolote kwa sababu mchezaji wakati ameenda kutuliza ule mpira anadondoka, mpira unaenda unamgonga mkononi, ina maana ule mpira umezuia, I mean mkono umezuia movement ya mpira kuelekea sehemu nyingine. Kwa hiyo obviously ilikuwa ni penalty sahihi. Yeah.
Sawa, kama nilivyosema hapo kazi, kulikuwa kuna penalty claim mbili ambazo zote kwa hakika zilitolewa na nyingine ilikuwa ni ya Meddie Kagere dhidi ya Mwasa tena, kwa sababu pale ulisema alistahili kuonyeshwa kadi ya njano, anakuja kwenye tukio jingine ambao amesababisha penalty.
Dakika ya 32 ya mchezo baada tu kupatikana ile goli la namagani vipi? Sawa. Hii hapa. Hii. This very clear penalty.
Clear. Ah, kwa hiyo hii waliidai, lakini sio ile ambayo ilikuwa ya penalty ya pili.
Very Hapana. Hii Kagere, kwa nini nimerudisha hii picha? Ni kuweza kuona position ya Eric hapa. Hakuna kitu chochote kinachomzuia kuweza.
Unamsamehe tu, si unasema ni mtaalam sana na amekuwa mwepesi wa kutoa mikwaju ya penalty.
Inawezekana goli la Simba lilimtia nani bana, ile goli yenyewe ilikuwa mtu kasukuma bila shaka. Yani unajua naturally inatokea kwamba kuna unajiona guilty kwamba bana hii goli nimekubali but kuna kitu ndani yake.
Haya bwana, Simba anacheza na TP Mazembe.
Hivi mechi jana ndo imeahirishwa moja kwa moja?
Mechi ya JKT imeahirishwa, itapangiwa tarehe nyingine kwa sababu kwa kawaida inachezwa asubuhi yake, ingeweza kuchezwa kesho yake yani
Kwa maana leo asubuhi.
Leo asubuhi, lakini ukiangalia wana mechi ya muhimu sana dhidi ya TP Mazembe na Mazembe
Klabu bingwa barani Afrika, Champions League.
barani Afrika.
Okay.
Kauli mbiu Simba unaenda nao ile ile. Yes we can.
Hatoki mtu.
Yes we Ndio anaenda nayo hiyo kauli mbiu.
Yes we can. Hiyo hiyo.
Hiyo hiyo.
Inshallah tuwatakie kila laheri. Darasa tulishawapa, naamini kabisa itawasaidia.
Ndio. Sawa.
Wapigane tu vya kutosha, Musa.
Okay. Haya. Basi tunashukuru sana mtazamaji wa Azam Sports 2 kwa muda wote umekuwa nami Musa Kawamba pamoja na Othman Kazi. Tumekuwa tunakupeleka kwenye matukio mbalimbali. Nikukumbushe tu mchezo huo wa Simba dhidi ya TP Mazembe utaupata kwenye kingamuzi chako cha Azam TV channel ya ZBC2. Yes we can ndo kauli ambayo wanaondoka nayo Watanzania kwa ujumla kwenye kuisapoti Simba itinge hatua ya nusu fainali. Mpaka wakati mwingine, endelea kupata burudani ndani ya Azam Sports 2.